Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika ofisi ya hazina ya NG-CDF eneo bunge la Isiolo Kaskazini, wanakamati kutoka wadi Wabera na Bulapesa wakifanyia vetting ya waliotuma maombi ya kupata basari katika mwaka huu wa kifedha. Wakati wa ziara yetu kwenye ofisi hiyo tukipata maelfu ya fomu kutoka wadi hizo mbili. Akizungumza wakati wa kuongoza zoezi hilo, David Kaberia ambaye ni fund manager katika hazina hiyo ameelezea kuhusiana na mchakato mpya ulioanza kutumika katika mwaka wa kifedha 2024/2025, akiusifia kama mpango unaotoa nafasi sawa kwa wakazi eneo bunge hilo.
Jina yangu ni David Kaberia Muriungi. I've been a fund account manager for this constituency since 2023 up to date. In the first 2 years, 2023 and 2024 financial years, I can say that the process was not transparent and it wasn't fair to everybody. We received some audit queries arising from bursaries because there was no fairness in the way we were doing things. In the year 2022-23 and 23-24, we used to produce forms in the office, whereby the forms were distributed to the committees, and it is the committees who decided on who to give the forms. By that, I cannot say that there was fairness, because the possibility of somebody needing missing the form was very high. For the year 2024 and year 2024-25 and the current year 25-26, we agreed that we will have an open application whereby we advertise in the radios, in all the social medias, and we share the form with the cybers. We share the form in the social media and the cyber so that everybody has the right to go and download the form and bring it to the office. Currently, we are able to know, to say these are the number of applicants, these are the number of the beneficiaries, because of course the applicants are more than the beneficiaries. So this current way of processing bursaries is very fair. Anybody claiming that was not given a chance to apply, that one is a lie, because all this information of the bursary was everywhere, in the media, in all the social platforms. The bursary forms were available there. And again, we made the advertisement through the local radios. So I am very happy with the current system of doing things, and I'm very happy because even our area member of parliament, Honorable Samal, is supporting the current way of doing things.
Hapa akieleza jinsi pesa zimegawanyishwa mwaka huu wa kifedha.
We are distributing 30 million for secondary school, 28 million for tertiary, and 2 million for special. When I mean, what it means by special is people living with disability. Everyone has received its allocation. Now, here we have 3.3 being distributed for secondary school in Wabera Ward, 3.3 million distributed for secondary schools in Bulapesa. We have 2.8 being distributed for tertiary institutions in Bulapesa and Wabera Ward. For special students, we are sorting out the list, because when they applied, the forms are together. We want to find out those PWDs among the applications so that now we can have a sit down and discuss how the PWDs funds will be distributed.
Inakuona kuwa zoezi hili liliendeshwa wakati kulikuwepo na malalamishi kutoka kwa area managers wa wadi ya Bulapesa. Kaberia amewataka kuyawasilisha katika ofisi hiyo rasmi ili yaweze kuchunguzwa.
Tumesikia kuna malalamishi whereby some people are complaining that Once the bursaries is vetted and they are claiming that there are some list, there are a number of beneficiaries who are put in the beneficiary list, but their names were not, their money did not go to the university or to the college. We are requesting the complainant please to come forward and produce those names so that we can understand what happened. Because for us, once somebody has been vetted and put in the list, we always make sure that those beneficiaries have gotten their money. So there could be a problem with the institutions. For us, once the checks have been drawn, especially checks ambayo zinaenda nje ya Isiolo County, we normally use the services of Postal Corporation Services to drop those checks. And they normally drop the checks to the schools and they bring the acknowledgement letters to the office before we make the payment. So if there are issues with their money not being credited in the student account, au mtoto hajapewa receipt at the secondary school, we want to know their complaint so that we can follow up with the schools. But as it is now, we have not heard of no formal complaint have been brought to the office concerning the bursaries. And I believe they are talking concerning the bursaries for 24-25. This one is a bursary for 25-26. So if they have issues, let them bring to the office. We will find out whether there was an error within our office or the problem is with the institutions where the checks were taken. Nimesikia kuna malalamishi ya mtu ambaye watu wanalipa pesa kwa maybe kwa sijui ni kwa manager, sijui ni kwa kamati wale wanafanya vetting. So I have no information on that. And if they have evidence, please let them bring it openly. We will deal with those people, even if it means, even if they are the ones who are seated here now. I want to get that information.
Wanakamati waliokuwa wakiendesha zoezi hilo wakiusifia wakisema itahakikisha wazazi wanapata basari wakati shule zitakuwa zinafunguliwa kwa muhula wa pili.
Kwa majina najulikana kama Khalifa Abdikadir na zaidi zaidi najulikana kama Ani. Mimi ni mkazi wa Bulapesa, mzaliwa na kusomea Bulapesa, na Bulapesa ndio nyumbani. Na kama kuna mtu ambaye anajali maslahi ya Bulapesa, nitasema ni mimi ninajali watoto wa Bulapesa pia, kwa sababu mimi ni mmoja wa watoto wao na ni beneficiary pia ya basari kama hizi. So mimi nashukuru sana siku ya leo kukuwa hapa. Nilikuwa hapa tena wakati mwingine, ni nafanya kama mwanakamati na tuko na wanakamati wengine, na kile nataka kuwaambia tu wale watu wako na shaka na hii procedure ya basari ni kwamba iko na uwazi, shughuli inaendelea vizuri, hao watu wote ni transparent, hakuna mtu ako na mapendeleo na yote inafanywa kwa uwazi, hakuna kando kando. So leo tunafikiri it's better than all the other time. Na tumegawia kila kijiji idadi ya watoto. Sisi hatukugawa na pesa tusema ni watoto wangapi kwa kijiji yako ndio wanapata, na yule ako na watoto applicants wengi zaidi tumempatia nafasi nyingi kidogo. Na tunapitia wote pamoja, tunaangalia need, tunaangalia yule anahitaji zaidi, mhitaji zaidi ambaye ni yatima kwanza, mhitaji wa pili pengine unapata ni partially orphan, mhitaji wa tatu hakuna mtu hapa amjui mtu katika eneo ile ametoka. Mhitaji wa tatu tunapata ni mtu ambaye ni struggling, mzazi mmoja na anajaribu kusomesha, ana watoto wawili watatu, na wengine tunapata wazazi ni struggling lakini wameleta watoto wanne, tunaangalia tu tunapunguza, tunampatia moja ama mbili. So ikiwa utakosa ni si kwa sababu ulifanyiwa masiara hapa, ni kwa sababu ya discrepancies zingine kutoka kwa na fomu yako, ama ya pili iwe wale walihitaji zaidi walizidi yako. Tungependa kila mtu apate, lakini funds naye ni kiasi hiyo, na nafikiri a larger number wamepata.
Yangu ninaitwa David Kimathi. Mimi ni moja ya wanakamati ambao wanaofanya vetting ile ambayo mnaona ikiendelea saa hizi. Nataka kuchukua fursa hii kurudishia shukrani Ofisi ya Mheshimiwa Honorable Samal kwa sababu ya jambo ambalo linaloendelea wakati huu. Applications ambazo zimeletwa na wananchi wa Isiolo North ni application hata ukiangalia kwenye mameza haziwezi kuhesabika. Kwa hivyo wanakamati, kazi walio nayo saizi ni kazi ngumu sana. Nataka kusema ile kazi inayoendelea ni kazi ambayo tumekuwa tukiendelea naye hata wakati ule mwingine, na ninataka kushukuru kwa sababu ya pesa ambazo zimepeanwa na tumegawanya hizo pesa kwa njia inayotakikana, na kila village imepewa pesa zake, na tunapea watoto kuanzia shilingi 5,000 kwenda juu. Na kwa hivyo ninaona kama mahali hasa mimi mahali ambapo ninaposimamia, ninaona nitapea secondary schools, nitapea watoto kama 73 kwa mara ya kwanza, because last time niliweza kupea watoto 35, but today I'm going to give like 73 kids, those who are going to benefit wa secondary schools. Kwa hivyo fedha ambazo zinazopeanwa siku ya leo ninaona ya kwamba zitaweza kumsaidia mzazi hasa katika wakati ambapo kuko na maisha kidogo magumu ya fedha, na ninataka kusema ni asante sana. Mambo ambayo yanayoendelea nje, fitina ambazo zinazoendelea nje ni mambo ambayo hayawezi kuzuia ng'ombe kunywa maji. Wanaopiga kelele kwa sababu ambayo ya maneno ambayo yanaendelea wakati huu, ningependa kuwaomba wakaweze kuungana na wengine, tukaweze kufanya kazi ngumu ya kuhakikisha ya kwamba mtoto wa Isiolo North amepata elimu. 1963 we
Abdi Wako maarufu Anko anayewakilisha watu wanaoishi na ulemavu akishabikia hatua ya wao kutengewa shilingi milioni 2.
Ni Abdi Wako, nimetoka eneo ya Bulapesa Ward. Mimi ni board member wa NG-CDF Isiolo North. Kwa siku ya leo nafurahi sana kwa sababu shughuli ya vetting inaendelea, ambapo itakuwa na wakati mzuri, wakati watoto watafungua shule watakuwa wamefaidika. Nimefurahi sana kwa sababu mimi tangu nikuwe board member wa NG-CDF nimehusishwa katika mambo yote ya NG-CDF, katika mambo ya PWD mimi ndio mwenye anahusishwa na hakuna ubaguzi. Wenzangu ambaye tuko board pamoja wanahusisha vizuri sana kuliko wale board members ambao wako kwa wizara zingine. Ile ingine ni katika bursary ambao PWD wamepatiwa katika mwaka mbili yote ilipita, PWD walikuwa wanatengewa pesa yao ambao haikuwa inaonekana wakati zingine, na ni chango kubwa sana, na walemavu zaidi hata 200 walifaidika hata mwaka uliopita, hata leo watafaidika pia. Kwa hivyo najivunia nikikuwa hapa mbele saa hii nikiwa mlemavu, najua kwamba kuna wale wenzangu ambao wamefaidika wakiwa nje. So nimerudisha shukurani sema, nasema asante sana, na watu waache idhaa bana. Idhaa si kitu mzuri, kitu ambaye hakuna, usiongee nje. Kama uko na swali yoyote inahusu pengine mambo ya NG-CDF, iko ofisi. Fund manager anakuwa kila wakati kwa ofisi. Kamati wako wale staff wako, tafadhali njoo uulize kwenye ofisi, uache mambo ya barabarani. Kwa hivyo sisi tuko ngangari, tuko pampa na tunaendelea na kazi.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.